A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bifadlillahi bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Awali ya yote, ndugu zangu watukufu wa Islam na watazamaji wote kwa ujumla wa channel yetu hii ya Bilali Muslim, assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Kwa wale ambao tulikuwa pamoja katika darsa zetu hizi za sharia ya Kiislamu, fiqhi ya Kiislamu, darsa ambazo tumefikia mpaka namba 2, tulikuwa tukijadili kunako taklidi ambayo kwa Kiswahili chake ni kufuata. Tumeeleza nani afuatwe, ni nani anayefuata. Tumeeleza ufuataji uwe wa namna gani, masharti gani na hukumu gani ziwepo katika kufuata. Lakini tulieleza mtu wa tatu ambaye ni muhtat, ni mtu wa namna gani, ana hukumu zipi na daraja gani analofikia mtu anayeitwa muhtat. Tulieleza kwa kirefu na kwa mapana, na yote haya ni kwa mujibu wa fatwa za Saidi Sistani dama dhilluhu. Na haya tumeeleza kwa kirefu ili kusiwe na lawama na kusiwe na hoja kwa yule ambaye amefuatilia masomo yetu haya mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba hayakuelezwa haya. Lengo ni hoja iondoke kwa mwanadamu ya kwamba haya mambo hayajui, na lengo lingine ni kwamba tutengeneze hoja na sisi kwamba tumefundisha kunako taklidi ni nini. Kwa hivyo cha msingi na msisitizo kwa Muislamu ni kwamba aweze kuyatekeleza haya tunayoyazungumza, kwa sababu yana maswali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika darsa yetu ya leo ambayo ni darsa ya tatu, tutaanza na hukumu za tahara. Na hukumu hizi tutazungumza katika upande wa kutawadha, lakini tutazungumza upande wa pili, upande wa kuoga. Na tutazungumza vile vile mbadala wa kutawadha pale ambapo Muislamu atakosa maji, na mbadala wa kuoga pale ambapo Muislamu na mwenye kuwajibika na tohara hiyo akiwa amekosa maji. Lakini vile vile tutazungumza visababishi vya kutawadha na visababishi vya kuoga. Yani kipi kinachosababisha mpaka utawadhe na kipi kinachosababisha mpaka uweze kuoga. Katika tohara itatulazimu vile vile tuweze kuzungumza mambo mawili yanayosababisha tohara iweze kulazimu kwa Muislamu. Tutazungumza vitu viwili. Cha kwanza tutazungumza kitu kinachoitwa hadath, lakini tutazungumza kitu cha pili ambacho kinachoitwa khabath. Naomba niyarudie maneno haya mawili. Tutazungumza hadath ni nini na kuielezea, lakini tutazungumza khabath ni nini. Kwa ibara nyepesi, haiwezekani Muislamu akaambiwa una ulazima wa kutawadha au una ulazima wa kuoga isipokuwa amepatwa na moja kati ya vitu hivi viwili. Nianze na hadath. Hadathi ni nini? Yani ninapozungumza neno hadath, ama umelisikia katika masikio yako kwa mtu yoyote amezungumza hadath kwa shekhe, umesoma katika kitabu ukapata neno hadath au uliwahi kulisikia, unaelewa nini neno hadath? Hadath, tukizungumza neno hadath tunamaanisha uchafu wa kimaanawi, uchafu usioshikika, uchafu ambao si wa kimada, ni uchafu wa ndani, haushikiki. Mfano wa uchafu huu ni mtu kutokuwa na udhu, yani kutokuwa na upepo mathalan, akiwa hana udhu anaitwa ana uchafu wa kimaanawi. Lakini mtu akiwa ana damu katika mkono wake, katika nguo yake, hatumuiti ana hadath, kwa sababu uchafu ule ni uchafu unaoshikika. Mtu akiwa ana janaba mathalan, anaitwa ya kwamba ana hadath, kwa sababu ni uchafu usioshikika. Haiwezekani leo mtu ukaja katika mkono wako umetubebea mathalan janaba hili hapa, au kabeba haidh mathalan, au kabeba nifasi mathalan, au kabeba kutokuwa na udhu, ukatuambia hii ndiyo hadath. Haiwezi ikashikika kwa sababu sio mada. Almuhimu ni kwamba hadath inaelezeka katika lugha namna hiyo, ni uchafu wa ndani ambao haushikiki. Na uchafu huu unagawanyika katika sehemu kuu mbili. Hii hadath unagawanyika katika hadath kubwa na ndogo, au hadathi ndogo na kubwa. Na katika fiqhi wanatumia asghar na akbar. Kwa hiyo ukisikia neno asghar, hadathul asghar ni hadathi ndogo, na hadathul akbar ni hadathi kubwa. Kwa hivyo hadathi hii inagawanyika kubwa na ndogo. Ndogo inamlazimu aliyepatwa na hadathi hii ndogo aweze kutawadha, lakini hadathi kubwa inamlazimu aliyepatwa na hadathi hii kubwa aweze kuoga. Narudia tena, hadathi ndogo inamlazimu aliyepatwa na hadathi hii aweze kutawadha, lakini hadathi kubwa inamlazimu aliyepatwa na hadathi hii kubwa aweze kuoga. Nafikiri mpaka sasa tumeelewa hadathi ni nini. Kwa hivyo kwa ufupi, twahara haiwezi ikamlazimu mtu isipokuwa apatwe na moja kati ya vitu viwili. Cha kwanza ni hadath kwa he, cha pili ni khabath kwa he. Na tumeeleza hadathi ni nini na tukaeleza hadathi inagawanyika katika vigawanyo vingapi. Sasa hivi tumebakiwa na khabathi ni nini. Khabath unaweza ukasema ni kinyume cha hadath, ni uchafu unaoshikika kisheria, ni najisi za kimwili ambazo zina mwili, zina mada ambazo inawezekana zikampata mwanadamu katika mwili wake au katika nguo yake na zaidi ya hivyo. Na hizi zinaondoka hadathi, khabathi hizi, yani najisi hizi zinaondoka kwa kuoshwa au kwa njia nyingine yoyote ya kitwahara, ambazo zote zitakuja kuzieleza mbeleni. Kwa hivyo khabath ni najisi ya nje, lakini uondokaji wake unaondolewa kwa kuoshwa najisi hii, mfano damu, mfano haja kubwa kinyesi, mfano mkojo, mfano manii na najisi nyingine ambazo tutakuja kuzielezea kwa kirefu mbeleni. Lakini muhimu ni kwamba kuondoka kwake zinaondoka kwa kuoshwa kwa maji au kwa njia nyingine za twahara kama jua, ardhi na sababu nyingine ambazo utakuja kuzielezea hapo baadaye. Kwa hivyo khabathi ni hii hapa. Lakini vile vile kwa sababu tunazungumza twahara na tunazungumza visababishi vitakavyosababisha mtu aweze kuwa na twahara, na tumezungumza ya kwamba tuna hadathi kubwa na ndogo, na hadathi kubwa inasababisha mtu kuoga na ndogo inasababisha mtu kutawadha. Kwa hivyo tutalazimika kuweza kuelezea hadathi ndogo wakati inaposababisha mtu kutawadha. Tuelezee, tuanze na udhu. Udhu uko namna gani na mtu anapaswa kutawadha kwa namna gani? Kwa kuanza tu tutakuja kuelezea katika darsa yetu inayofuata. Kwa kuanza, ndugu yangu Muislam na wote ambao mnatutizama katika chaneli yetu hii ya Bilali Muslim, ukirudi katika aya ya sita, kumradhi, aya ya 6 katika Suratul Maida, unakuta ya kwamba imeeleza vizuri sana swala la udhu. Imeeleza vitu viwili, imeeleza kuoshwa sehemu mbili za mwili, imeeleza kupakwa sehemu mbili za mwili. Utaniambia kuna ikhtilafu, kuna baadhi ya Waislamu wanaosha miguu, tutakuja kuyazungumza pia haya. Lakini aya iko wazi, narudia tena, aya iko wazi kwamba sehemu zinazooshwa ni mbili, Sehemu zinazopakwa ni mbili. Kilichotupelekea zile funga ambazo mtu anatakiwa zitekeleze, iwe ni funga ya sunna, iwe ni funga ya wajib, kwa maelezo ambayo atakuja kueleza huko baadaye tukifika katika somo la funga. Lakini anahitaji kutekeleza ibada ya funga, anahitajika aweze kuwa twahara kutokana na janaba. Kuna jambo la mwisho hapa tulimalizie baada ya kuzungumza masala mazima ya sehemu gani ambazo mtu anatakiwa aoge josho la janaba, ni wakati gani mtu anatakiwa aoge josho la janaba ili aweze kutekeleza ibada nyingine. Tumetaja sehemu nne, lakini tumalizie mambo ambayo ni haramu kuyatekeleza kwa mtu mwenye janaba. Mtu mwenye janaba kuna baadhi ya vitu ni haramu kwake kuvifanya, na akivifanya anapata dhambi na ataadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa makosa anayoyafanya akiwa anafanya kwa makusudi. Na haya ni muhimu sana watazamaji wetu muweze kuyaelewa, kwa sababu ni wachache sana wanao yaelewa mambo haya ambayo mtu mwenye janaba anapaswa asiyafanye, kwa sababu kuyafanya kwake kunamuingiza katika makosa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza kwa mtu mwenye janaba ni haramu kwake kugusa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani lafdhul jalala, yani lile jina Allah, kuligusa kwa mkono wake moja kwa moja kwa ngozi yake, kwa mwili wake ni haramu kugusa kwa kupitia ngozi yake. Lakini sio jina lile tu, sifa nyingine zote za Mwenyezi Mungu, majina mengine ya Mwenyezi Mungu ni haramu kuweza kuyagusa akiwa katika hali ya janaba. Lakini majina ya maasumina wote, wakiwemo mitume, wakiwemo familia ya Bwana Mtume, ni haramu kuweza kuyagusa akiwa katika hali ya janaba. Hii ni sehemu ya kwanza. Kwa hivyo kugusa majina ya namna hii ya Mwenyezi Mungu, mitume, maasumina wote, akiwemo Fatima Zahra salamullahi alaiha, kuyagusa haya majina ni haramu, na akifanya anapata dhambi. Hii ni nukta ya msingi sana. Na kwa nini tumesema wachache wanafahamu sehemu hii? Ni kwa sababu ziko stika zinauzwa madukani zenye maneno la ilaha illallah, zenye aya, zenye majina ya Mwenyezi Mungu, zinabandikwa maeneo mbalimbali, kwenye majumba, kwenye magari, kwenye pikipiki, baiskeli na maeneo mbalimbali mtu anabandika. Na huwa anakuwa muda mwingine anakuwa katika hali ya janaba, lakini hawi makini katika kugusa maandishi yale. Inawezekana pia katika maeneo anayopitia vitu anavyovibeba wakati yuko katika hali ile vimeambatana na stika hizi ambazo zina majina haya matukufu. Kwa hivyo anakuta anafanya dhambi bila ya mwenyewe kuwa katika umakini wa hali ile. Kwa hivyo swala la kwanza au jambo la kwanza mtu anatakiwa awe analijua hili ni kwamba mtu akiwa katika hali ya janaba hapaswi kugusa majina haya matukufu ambayo tumeyataja. Pili, kugusa maandishi ya Qur'an, yani kugusa aya za Qur'an. Lakini jambo la tatu ni kuingia msikitini. Mtu akiwa na janaba haruhusiwi kuingia msikitini. Lakini kabla ya kwenda mbele katika hii nukta ya pili, ya tatu ya kuingia msikitini, kuna mtu yeye si maana ya kwamba anaingia msikitini, iko njia inapitia msikitini. Kuna ile misikiti mikubwa, ukiondoa misikiti ya Maka na Madina, lakini tujalie kuna misikiti ya miji, kuna msikiti wa kijiji, kuna msikiti wa kabila, kuna ile misikiti ambayo inajengwa mikubwa ambayo inakuwa ina vijinjia katikati vya kuweza kuvuka. Kwa hiyo unakuta ni baina ya upande wa wanawake, upande wa wanaume, lakini kuna sehemu ambayo mtu anaweza akapita. Au kuna njia inapita juu ya msikiti labda kama daraja, lakini unakuwa haupitii msikitini, lakini eneo lile linahesabika kwamba ni msikitini, ila tu inakuwa ni njia ya kuvuka katika sehemu nyingine, ima iwe ndani ya mji au nje ya mji. Elmuhimu ni kwamba iko njia ya kuvuka upande mwingine au milango. Lakini swali letu liko hivi, kuingia msikitini sawa ni haram. Je, kuvuka upande mwingine, yani unaingia unaenda kuvuka upande mwingine, sheria inasemaje? Sheria inatuambia kwamba Kuvuka katika msikiti huu kwenda sehemu nyingine hakuna uharamu, lakini kuingia alafu ukakaa mle ndani, sheria inatuambia ndio uharamu ulipo. Na halikadhalika kukaa ndani ni haramu, yani kuingia na kurudia katika mlango ule ni haramu, lakini kuingia na kukaa mle ndani ni haramu. Hii ni sehemu ya tatu na ya nne. Uharamu mwingine kwa mtu mwenye janaba ni kuweka kitu ndani ya msikiti, na hivi vitu ni vingi, kwa hivyo tutakomea na hiki cha tano. Kuweka kitu chochote ndani ya msikiti ni haramu, lakini kama anakiweka wakati anapita vile vile ni haramu. Kwa hivyo uwekaji hata kama unawekwa nje, yani yuko dirishani anaweka kitu, anaweka msaafu, anaweka begi lake, au anapita akakitupa kile kitu, au anaingia anaenda na kiweka alafu anatoka. Kuweka kitu kwa namna yoyote msikitini ni haramu kwa mtu mwenye janaba. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo ni haramu na yako mengi zaidi ya haya. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuyatekeleza haya, kwa sababu kusihi kwa ibada zetu kunategemea utekelezaji wa mambo haya. Tumezungumza kwa uchache sana kuhusu mambo ambayo ni lazima kwa mtu mwenye janaba aweze kuoga ili aweze kutekeleza, ambao la kwanza tumezungumza ni swala za lazima, ukiondoa swala ya maiti, lakini vitu vinavyosahaulika ndani ya swala vinavyokuja kutekelezwa baada ya swala ni lazima mtu awe twahara kutokana na janaba, ikiwemo swala ihtiyati, lakini tumeiondoa au fatwa imeondoa sajida mbili za kusahau hazina ulazima kuwa tohara kutokana na janaba. Lakini tatu ni tawafu ya lazima na iwe inatokana na hija au umra. Lakini mwisho ni funga. Kwa hiyo mtu anapofunga ni lazima awe tohara kutokana na janaba. Lakini tumemalizia kwa kutaja mambo machache ambayo ni mambo ya haramu kwa mtu mwenye janaba kuyafanya, ikiwemo kugusa majina matukufu ya Mwenyezi Mungu na maasumina wote, lakini kugusa maandishi ya Qur'an, kuingia msikitini pamoja na kukaa msikitini, lakini kuweka kitu ndani ya msikiti kwa namna yoyote ile ni moja katika vitu vya haramu kwa mtu mwenye janaba. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.